ZAN TV TZ Online. Elimika kupitia habari, matukio, makala na mijadala mbalimbali.
Mkoa wa Kusini Unguja wamepaza sauti zao juu ya shida wanayoipata ya kukosa maji safi na salama kwa muda usiopungua miezi 6 sasa tangu kuharibika kwa miundombinu ya mashine ya kuvutia maji kijijini hapo na kulazimika kutumia maji ya chumvi yanayopatikana katika visima vya asili. Wamesema hayo wakati wanahabari walipofika kijijini hapo, wakisisitiza serikali iwaangalie kwa jicho la huruma juu ya shida wanayokabiliana nayo na kulazimika kununua maji kwa 500 kwa dumu, hali ambayo wanashindwa kuimudu kwa hali zao za kimaisha.
Sasa hizi sasa jua lishakuchwa, sasa kila mtu kutamwona na kijidoo chake kanahangaika tukatafuta maji. Tatizo linatusumbua sisi, tunataka maji, tupate maji ya kutosha, tutumie, tukoge, tufanye kila hali.
Viongozi wengi wamepita na matatizo bado yanazungumzwa, lakini hayatatuki. Sasa sijui tatizo linakuwa wapi. Kwa maana hiyo watu wengi wanakuwa wanatokwa na imani ya viongozi, kwa sababu wanapokuja hapa kutapata maelekezo mazuri tu.
Tunaiomba serikali itunufaishe na sisi tupate maji.
Sheha wa shehia hiyo amekiri kukumbana na changamoto hiyo kwa wananchi wake, akibainisha sio maji peke yake ila kukosa daktari kwa kituo cha afya ni changamoto nyingine inayosumbua wananchi wa kijiji cha Charawe.
Ama ikatokea kwamba uchungu umeuma hapo kwa hapo, na maana ndo anazalia hapa hapa, lakini dokta hasa hatuna, madokta hasa hatuna, tunao wasaidizi tu.
Wanawake na watoto na hasa wale wanaotarajia kujifungua, tatizo la kutokuwa na mtaalamu wa masuala ya uzazi ni changamoto nyingine.
Hospitali yetu takriban haina madaktari wa kutosha. Daktari aliyekuwepo ni mmoja tuna ambaye kusema kweli hakidhi mahitaji ya pale, kwa sababu daktari huyo huyo ahudumie wagonjwa kawaida, daktari huyo huyo ahudumie mama na watoto. Kwa maana hiyo inakuwa ni usumbufu mkubwa.
Mzazi sasa hivi akaumwa, basi tena watu wanahangaika. Watu wanahangaika, aitafutwe gari, gari hakuna. Hata ikapatikana gari, hata akafika Makunduchi, pengine pota mzazi njiani asifike Makunduchi, ajifungue njiani.
Daktari mmoja na msaidizi wake ni kama odali wa kiume, kwa hivyo penakuwa pena shida mbalimbali za kidaktari. Kwa hivyo tunaiomba serikali itusaidie tatizo la madaktari.
Serikali ya wilaya Kati inafahamu matatizo hayo. Baada ya kupata taarifa hiyo, mkuu wa wilaya hii Hamida Musa anatolea ufafanuzi wa jitihada za dharura zitakazochukuliwa na mpango mrefu wa serikali wa kuwaondoshea dhiki hiyo wananchi hawa.
Mashine zimeungua katika kipindi cha hivi karibuni na wanapelekewa maji kwa kutumia magari. Yanakwenda magari Dunga, yanachukua maji yanawapelekea kwa ule mgao ambao tumekubaliana. Kwa hiyo na hapa tutalifanya hilo.